Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kusema na maisha yako. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema weka mpaka katika maisha yako, mema yatakufuata.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema weka mpaka katika maisha, mema yatakufuata. Mpaka ni ulinzi, na kuweka mpaka katika maisha yako ni hekima ya Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri 7:12, Biblia inasema hivi: kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Ustawi wa maisha yako na familia yako ni jukumu lako. Usipoweka mipaka katika maisha yako, unazuia mema kukufuata katika maisha yako. Mipaka ni ulinzi, na kuweka mipaka ni hekima ya Mungu. Kuna watu wanateseka leo kwa sababu watu waliokuja kwenye maisha yao hawakuona kizuizi chochote, hawakuona mipaka. Kwa hiyo wakawa na uhuru wa kujifanyia chochote wanachotaka. Kwa hiyo wakaamua kuyatesa maisha yako. Wako ambao wanalia katika usichana wao, wako ambao wanalia katika uvulana wao, wako ambao wanalia katika umama wao, wako ambao wanalia katika ndoa yao, kwa sababu hawakuweka mpaka. Uharibifu ukapita, kulikuwa hakuna zuio. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika maisha yako, ujifunze kuweka mipaka. Sasa tutaangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, unapoweka mipaka nini kinatokea katika maisha yako? Cha kwanza, unazuia watu wasiostahili kukujua sana. Kuna watu hawatakiwi kukujua sana. Sio kila mtu anatakiwa kujua mipango uliyokuwa nayo katika maisha yako. Sio kila mtu. Sio kila mtu anatakiwa kujua changamoto unazopitia katika maisha yako. Sio kila mtu anatakiwa kujua ndoa yako inapitia wakati gani, kujua nguvu mlizokuwa nazo katika ndoa au udhaifu uliokuwepo. Sio kila mtu anatakiwa kujua. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 2 ule mstari wa 2, Biblia inasema hivi: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hao ni mamajusi. Ule mstari wa 3 anasema hivi: basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Herode amepata habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Herode badala ya kufurahi mtoto Yesu kazaliwa, alifadhaika na kuanza mkakati wa kutaka kumwangamiza mtoto. Kuna watu katika maisha yako wakisikia umefanikiwa wanafadhaika na anaanza mkakati wa kutaka kuharibu maisha yako. Kuna watu wakisikia unapita katika changamoto fulani, usoni wanaweza kaonyesha wanakusikitikia, wako pamoja, lakini moyoni wanafurahia. Tena wanaweza kuanzisha mkakati wa kukumaliza kabisa. Kwa hiyo katika maisha yako, watu wasiostahili kukujua kwa undani, hakikisha usiwape nafasi. Usiwape nafasi.
Nayo ni kuweka mpaka, vinginevyo wataangamiza maisha yako. Kuweka mpaka katika maisha yako, jambo la pili ambalo linatokea, unakuwa na kiasi katika kunena. Kiasi katika kunena. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 na mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inasema hivi: lakini sisi hatutajivuna kupita kiasi, bali majivuno yetu yatakuwa katika mipaka ambayo Mungu ametuwekea, na mipaka hiyo inawafikia hata ninyi. Huo ni mstari wa 13. Lakini sisi hatutajivuna kupita kiasi. Huwezi kujua kwamba unajivuna kupita kiasi kama hujaweka mpaka. Kwa hiyo Mtume Paulo alifahamu kabisa mipaka yake ni ipi. Kwa hiyo alipokuwa anajivuna alijua kabisa sivuki mpaka katika kujivuna, kwa sababu ukishavuka mpaka tu umetafuta hatari kwenye maisha yako, umekaribisha uharibifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo aliweka mpaka katika kunena. Alafu anasema katika mipaka ambayo Mungu ametuwekea, na mipaka hiyo inawafikia hata ninyi. Mungu anapokuita kwenye utumishi huwa anakuwekea mipaka. Kwa hiyo kwenye maisha yako lazima ujue mipaka yako katika eneo lolote la maisha yako. Mstari wa 14 anasemaje? Kwa maana hatupiti mipaka tunapowajumlisha katika huduma yetu, kwa sababu tulikuwa wa kwanza kuwaletea Injili ya Kristo. Hatupiti mipaka na kujivunia kazi ya watu wengine. Paulo alikuwa anasisitiza umuhimu wa kujiwekea mipaka, na faida yake ni kuwa na kiasi. Ukishakuwa na kiasi, maanake umeruhusu mema ya kujie kwenye maisha yako. Ukikosa kiasi katika kunena, utakuwa unavuka mpaka. Utasema ambavyo hukupaswa kusema. Vipo vilio vingi vinavyotokana na kusema mambo ambayo hukupaswa kusema. Usipokuwa na mipaka siku zote, ni rahisi kusema neno lolote, lakini mwisho wake utaingia kwenye taabu. Jifunze kujiwekea mipaka. Ukishajiwekea mipaka siku zote utakuwa na kiasi katika kunena. Hautanena tu kwa jinsi unavyofurahia, bali utanena kwa sababu kuna mipaka, kuna vitu vinakuongoza, kuna vitu vinakuzuia usivuke. Kwa hiyo kwenye maisha yako weka mpaka. Vitu gani napaswa kusema, vitu gani siwezi kusema, na kama nasema niseme mpaka wapi. Itakusaidia kuokoa maisha yako, kukuepusha na tabu kwenye maisha yako. Unapoweka mipaka, kitu cha tatu ambacho kitatokea kwenye maisha yako, watu wasio sahihi watakuwa mbali na maisha yako, kwa sababu wakiuona tu ule mpaka ambao umeuweka hawawezi kuvuka, hawawezi kuvuka, hawawezi. Watakuwa wanaona zuio. Lakini usipoweka mpaka, watu wasio sahihi watakurukia, wataingia, wataharibu maisha yako. Kwa hiyo katika safari ya maisha yako kuna watu ambao ukiwa nao watakupotezea muda, na wengine hawana kitu cha kuongeza katika safari ya maisha yako, hawana. Katika maisha kuna watu ukiambatana nao unadhoofika kiroho na kiuchumi, yaani haupigi hatua mbele, haupati ufunuo wa namna ya kusogea mbele kwa sababu ya watu uliokuwa nao. Kwa hiyo katika maisha yako acha Mungu akusaidie kuchagua Watu wa kuambatana nao. Kwa hiyo wewe weka mipaka. Wapo watu leo wanalia kwa sababu ya kutokuweka mipaka. Kwa hiyo watu wasiostahili wakaingia kwenye maisha yao, wakatesa maisha yao, wakaangamiza maisha yao. Isaya 43 ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo acha Mungu akuitie watu, akuinulie watu, na maisha yako yatakuwa yenye ustawi mkubwa. Jifunze kuweka mipaka kwenye maisha yako. Tunza hayo mambo machache ambayo Mungu amesema na maisha yako, yatakuinua kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Mungu akubariki sana na kukutunza. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.